Waumini wa dini ya Kiislamu hapa nchini wametakiwa kudumisha amani na mshikamano, pia kuiga mwenendo mwema wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa na tabia njema, uadilifu na kusaidia watu maskini wasiokuwa na uwezo. Tupate taarifa zaidi.
Aidha, waumini hao wa Kiislamu wametakiwa kuwa mstari wa mbele katika kukemea vitendo viovu kwenye jamii, lakini pia kuhamasisha maadili mema yanayokubalika katika jamii. Wito huo umetolewa na Rais mstaafu Alhaji Ali Hassan Mwinyi ambaye alimwakilisha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika hafla ya Maulidi ya kuadhimisha kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaliyofanyika mtaa wa Indira Gandhi jijini Dar es Salaam, yaliyoandaliwa na kampuni ya Nida Textile ya jijini Dar es Salaam.
Ni dhahiri kwamba mtu haji maulidini asijifunze neno, asijifunze kitu, ataondoka na kitu kipya. Hakuna wingi wa maulidi ukaonekana huu mwingi sana, sababu kila utakapokwenda katika maulidi lazima mbali raha utakayoipata, mbali thawabu utayoipata, lakini pia unaondoka na elimu.
Makamu wa Rais mstaafu Dr. Mohamed Gharib Bilali pamoja na mashehe mbalimbali waliopata fursa ya kuzungumza katika hafla hiyo wameendelea kuwasisitiza Waislamu kufuata mwenendo mwema wa Mtume katika kusimamia haki na kuimarisha matendo mema na kukataza yaliyo mabaya.
ويحب الفقراء والمساكين ويجلس معهم ويعود مرضاهم ويشيع جنائزهم ولا يحقر فقيرا أتبعه الفقر وأشقاه. Ni sifa za Mtume namna alivyokuwa, alikuwa hajikwezi, yuko chini kwa chini anajua, lakini anapenda wa maskini, anapenda mafukara, anashirikiana nao katika mambo yao, wagonjwa anakwenda kuangalia.
Hafla hiyo ya Maulid ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali wakiwemo Naibu Waziri wa TAMISEMI Suleiman Jafo, Naibu Waziri wa Afya Dr. Hamisi Kigwangalla, viongozi wa kisiasa pamoja na mashekh kutoka nchi jirani ya Kenya. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Tanzania.